Uhabari gani Mtanzania, uhabari gani mtu wa nchi za nje? Usikia hapo sauti hii basi jua ni sauti ya Zekila Mitamboni, na hapa nijifunze mixing. Na leo kati ya masomo mazuri, ili hapa ni somo zuri kabisa, nadhani umzima wa afya hapo ulipo. Leo tutajifunza jinsi ya kumix beat. Wengi mnasumbuka sana kumix beat, mnateseka sana, lakini Zekila leo nimekuja kumaliza ili tatizo. Endelea kujifunza, endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe na kulike my YouTube channel. Utajipatia vitu vingi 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 vingi. Unajua kitu cha kwanza kabla sijaanza mixing lazima nitoe lesson, nitoe maelezo kidogo mtu unielewe. Unapotaka kumix beat yako, kwanza unatakiwa ujiulize kwamba na mix nini? Sio kwamba wewe unazoea tu, yani umeshaweka mfumo wa mazoea kwenye ubongo wako, akili yako sasa haitafakari kitu chochote, inatafakari tu kile ambacho umefundishwa, umeelezwa na umekikalili. Mziki sio kukalili. Mziki ni kusikia na kuelewa. Unatakiwa ujue kwamba kitu changu na kimix kina tatizo gani? Je, kinachoma masikio ya mtu au labda kina bezi sana, low frequency za bezi zimezidi, labda high frequency zimezidi, natakiwa nipunguze, au mziki wangu nataka ni uboost ujae, ni ufanyeje? Ndio unatakiwa ujue kwanza hilo. Na kuna tofauti kati ya mixing na mastering. Mixing ni ile ambayo tunafanya kwa kila kinanda au labda ni percussion, ma snare na nini, unayafanyia mixing. Lakini tukija kwenye mastering, mastering waga tunafanyia vitu vyote kwa pamoja, kwa upamoja, yani tunaviunganisha vyote alafu tunavifanyia mastering. Sasa leo nimekuja na kibiti changu hiki hapa. Hebu tukisikia alafu tuone namna gani nimekifanyanga nikakifanyangula, alafu tutakuwa pamoja. Kibiti chetu ni hiki hapo, bila kupoteza wakati, bila kupoteza time. Sasa tuanze na snare. Kuna snare hii hapa. Kitu ambacho nilifanya hii snare nilikata. Sikutaka ilie mihai huku na sikutaka pia ilie upande wa bass. Hapo kuna kitu ambacho kwa watu kinawachenga sana. Ukiliza mziki wako, yani snare yako ikilia huku kwenye bass na bass ikalia huku na vinanda vingine vikalia huku, hautapata mziki mzuri. Utapata mziki ambao umejifunga. Kwa hiyo jitahidi, snare inatakiwa ilie kwenye high. Snare kwenye high media pale inatakiwa ilie snare yako paka huko kwenye tabu unatakiwa uulize snare. Bass nayo haitakiwi ilie huu upande huku, itakuchafulia vinanda vyako vingine. Kwa hiyo snare yangu nilichokifanya hapa nilikata tu hizi high pia nikaipunguza hapa, nikaweka hapa kwenye 21, nikaona hapo imetosha. Kuna haka hapa ka percussion haka, na kenyewe nilichofanya nilifanya vile vile, nikakata upande wa low, nikakata na kwenye high kidogo, alafu nikabalance hapo, nikaongezea hapa kalim pia. Leo sijaja kufundisha kupiga, nimekuja kufundisha kumixing, kwa hiyo ndio maana sijaonyesha hata kwenye vinanda vyangu huko. Nikaja haka nako pia nilikakata low, nikakapunguza na high kidogo, nisikia kama anachomwa chomwa hivi masikio, nikapunguza. Unaona? Kuna kikonga kipo hapa, na chenyewe nilichofanya nilikata low, nikakata na high, nikakiacha hapo. Alafu pia hiki kipakashe nilikipani kikalia light, na hiki kikonga na chenyewe nimekipani kinalia light kidogo, lakini sio sana. Sikie? Umekasikia yako kanalia kulia. Lakini pia kulikuwa na kasheka hapa, kasheka yani. Unasikia? Chenyewe sikukifanya chochote, sio kwamba kila kitu natakuwa umix, chenyewe nilikiacha. Lakini pia hapa kulikuwa na ka wood hapa, na chenyewe nilichokifanya nilifanya vile vile, nikakata base huku, nikakata Kata na kwenye high huku nisipigiwe kelele. Alafu pia nikakipani kikalia left. Basi nikawa nimetisha kinoma noma. Hapa nilikuja nikapiga kitu gani kodi sasa. Kodi nayo nilikuja hapa nikachukua hii shaper, stereo hii shaper hii, nikabonyeza bonyeza hapa, nikabonyeza bonyeza hapa mpaka nikapata kitu ambacho nakitaka. Kuna preset zao zipo pao, wewe ukibonyeza bonyeza hapo utakuwa unasikia kodi yako inabadilika inabadilika mpaka itakapofikia utamu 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 kolea, unaiacha hapo hapo, unakuwa umetisha. Lakini pia nikakata upande wa bezi huku, nilisikia kuna bezi zinanipigia kelele huku, nikakata nikaitoa hiyo. Kwa hiyo nikawa nimepata kitu cha namna hii. Nikawa nimepata kitu cha namna hiyo. Lakini hapa kuna kitu kingine nilipiga hapa chenyewe nilichofanya, nilikuja tu kwenye hii stereo ihenza hii, nikaja hapa tu kwenye 4 string basi. Maana yake hii ni string yenyewe, sikuifanya kitu kingine chochote wala kuishusha. Lakini tunaweza tukaishusha hapo tu kidogo. Basi kuna bezi hapa. Bezi langu hili nalo, bezi hili tukiliangalia hapa labda linaweza likawa na uchafu hili. Ngoja tulipige tuone kama linalia zile kwenye high. Ndio tuone. Si unaona huku pana tokeza tokeza huku. Sasa hii haitakiwi, kata hizi. Kata hapo. Ili ubakize high ni kwenye high. Bezi langu lililia paka kwenye 22 hapo, nilishusha ila hapa. La humu humu. Kuna kinanda kingine hapa nilipiga. Hiki hapa. Hiki na chenyewe nikifanyeje? Sikukifanya chochote, nilikishusha tu. Nilipunguza tu kidogo hapo. Jitahidi kubalance vitu vyako, balance vitu vyako. Nitakuja kutoa somo lingine la jinsi ya kubalance vitu vyako. Balance. Hapa mimi nimeshakwisha kubalance na mix. Kuna kiki hapa. Kiki nayo nilichofanya nilikata huku upande wa high huku, nikaacha tu upande huu wa bass ndio ile kiki. Alafu pia nikapunguza kiki yangu, nikataka isome kwenye 12 huko 15 huko, nikatosha hapo. Lakini pia kuna kitu kingine hapa. Kuna kitu kingine hiki hapo. Hii ni gitaa. Gitaa nayo nilikata huku kwenye bezi, nikaacha kwenye high, nikata kwenye bezi huko isipige kelele kwenye bezi. Alafu pia nikaishusha hapa, nikashusha. Nikawa nimetisha. Kuna kitu kingine hapa nilipiga na chenyewe pia nilikikata kwenye bezi. Yaani usiruhusu bezi ziingiliane, yaani unakuwa umeyatimba. Mpaka hapo nilimaliza kumix biti langu kwa sababu vitu vimeisha. Nilimaliza kumix, kwa hivyo hakuna plugins zingine sijui mara ni wewe sasa, ni kulingana na sikio lako. Sikio langu mimi lilinituma nikate tu hizi bezi, nitoe hizo high, nifanye na nini. Kwenye mastering napo pia nilitumia multiband compressor hapa. Nilikuja humu ndani nikachukua mastering 6 dB hapo ndio nilitumia. Alafu pia nikaja nikachukua hii hapa Fruity Soft Clipper hii huwa imepinda hivi kidogo, mimi nikainyoosha tu hivi. Ehe, nikachukua hii hapa Field Balance. Hii ni kwa ajili ya kubalance muziki wangu, yani usizidi kulia wala usizidi kushoto, yani uwe kati, uwe center. Ndio maana hii hapa inaitwa balance. Hii hapa nikatumia hiyo. Nikaja nikachukua hii hapa Fruity Brad Overdrive. Hii hapa yenyewe pia huwa naiweka tu, nagusa hapa kidogo kama muziki wangu ukiwa hujajaa, naweka hapo kidogo. Hii huwaga inafanya muziki unakuwa yani mkavu fulani, yani unajaa fulani, yani unasimama. Pia limiter hii hapa niliweka kwa ajili ya kupunguza punguza vitu ambavyo vitazidi na nini na kadhalika. Unacheza nao tu hapa hapa, unacheza nayo hapa na hapa pia, hapa unashusha tu, kwa vitu vyako vinakuwa vinapunguzwa.
Mpaka hapo nikawa nimetisha, nimemaliza mziki wangu kuufanyia mixing. Bana, naitwa Ubedi Kila na hapa nijifunze mixing. Tukutane kwenye masomo mengine yajayo yanafurahisha. Lakini pia kama unataka mawasiliano ni 0755 2910 47, unanipata hewani, unanipata WhatsApp pia. Ukitaka kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, link ipo hapo kwenye description hapo, unaweza tu kujiunga. Bye bye.